Kanda Nyasa tumekuwa tunakwenda hatua kwa hatua. Tumekwenda hatua ya uandikishaji, tulikutana na changamoto kama ambazo zilikuwepo mazingira mengine, lakini kusema ukweli maeneo kadhaa, kwa mfano kama hapa Mbeya mjini, hakukuwa na changamoto sana ukilinganisha na mazingira tunayosikia maeneo mengine. Tukaenda mpaka mchakato sasa wa wagombea. Sasa hivi tuko wagombea wamechukua fomu wamerudisha. Sasa hivi tuko kwenye hatua kuelekea hatua inayofuata, lakini bado tunasikia kelele. Sasa nimekuwa nafuatilia hapa, mmenikuta bado nafuatilia sehemu zingine kwenye kanda ya Nyasa hali ikoje. Ni kweli nchi nzima kelele ni nyingi sana, mapungufu ni mengi sana, vurugu ni nyingi sana, watu wanakatwa bila utaratibu. Sasa kwangu mimi au kwetu sisi, hata kama eneo moja labda la Nyasa maeneo machache yana nafuu kutokana na utashi labda wa wasimamizi wa eneo husika, lakini kama maeneo mengine ya nchi yana vurugu, basi hata sisi Nyasa hatuwezi kuwa salama. Demokrasia ikivurugwa kwenye eneo moja la nchi, madhara yatakwenda sehemu zote za nchi. Kwa hiyo kama ninavyosema, kwa kanda ya Nyasa vilio au mapungufu tunayoyasikia au tunayoyapambana nayo, na sio kwamba vitu vinatokea for granted, tunapambana kufuatilia. Kuna hatua tunachukua ambazo zingine hatuwezi kuzisema kwa sababu zinatusaidia sisi namna ya kupush kwa wale watendaji. Tukiona kwamba tatizo sio labda msimamizi huko juu, mkurugenzi, tatizo ni mtendaji wa kata, basi kwenye maeneo hayo nashukuru watu wangu wa Nyasa wanajua namna ya kushughulika nao katika kuwa pressure kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa sawa. Kwa hiyo as of now kanda ya Nyasa tukianza na Mbeya mjini, tukienda Mafinga, tukienda Iringa mjini, hali sio mbaya. Kwa mfano Mbeya waliweka pingamizi kule chini wahuni, watendaji wahuni kwa kushirikiana na push ya madiwani wa CCM hapa mjini ambao wanahangaika, wakaenda kule chini wanavuruga vuruga kule chini, lakini nashukuru kwa hapa mjini mkurugenzi amekuwa akitoa ushirikiano na kujitahidi kusimama kwenye mstari bila kumpendelea mtu. Sasa tungependa hii hali iende maeneo yote nchi nzima. Kwa hiyo hapa Mbeya kwa mfano leo tumeamka tunasikia mtendaji kakata watu wetu kama sita, mwenyekiti mmoja na wajumbe kama watano. Ndo tuko tunahangaika kulishughulikia huko kuhakikisha kwamba wanarudi, kwa sababu kwetu sisi ni lazima kila mtaa ambao tumesimamisha mgombea, awe mwenyekiti awe mjumbe, ni lazima asimame kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mapungufu yetu katika mitaa 181 wajumbe takriban 900, tumeenguliwa watu wetu kama sita. Iringa mpaka jana nilisikia wameengua watu kama 20, wakati mwanzo wote walipita, wanaita kutangazwa, wote walitangazwa kwamba ni wagombea, lakini baadaye unajua wana mbinu hii ya kukaa na kukaa vikao, kwenda kupangana kwamba bwana, nenda tu kaseme kwamba huyu aliyemdhamini kwenye form sio katibu wa Chadema wa tawi lile. Sasa mtu wa CCM ndo anasema hivyo, alafu mtendaji anamwengua mtu wetu. Hiyo ni akili au matope? Kwa sababu sasa mtu wa CCM anajuaje sisi safu yetu ya uongozi? Anajuaje kama huyu ni katibu wetu sisi wa tawi kule ni nani? Kwa hiyo kumekuwa na vurugu ambayo sijui chanzo chake ni nini. Yaani ni kama vile hakuna mpango wa pamoja wa kuhujumu. Kwa hiyo kila mtu anakurupuka kwa anavyofanya, na hiyo ndio mbaya zaidi sana, kwa sababu inaonekana sasa ni fujo. CCM wanafanya fujo, CCM wanafanya fujo huko chini, kwa ngazi za chini, kati, juu wanafanya fujo, kwa sababu wakati CCM chini wanafanya fujo, Alafu huku Makala anasema kila kitu kiko sawa, ina maana Makala naye anashiriki kufanya fujo. Kwa hiyo CCM inatakiwa wananchi wawe serious sana kudili na CCM, kwa sababu CCM wanakotupeleka wataenda kuingiza nchi kwenye machafuko makubwa sana, kwa sababu kwao wao ni by any means necessary, ni lazima washinde, ni lazima wapite kwenye chaguzi, maana hawashindi, ni lazima wapite kwenye chaguzi, wanashinda kilazima. Sasa itafika sehemu wananchi uvumilivu utawashinda, alafu atachukua hatua ambazo sisi wote hatupendi tufike huko.
Kwa jinsi mlivyojipanga Chadema kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, mnaamini mnaweza kushinda hivi vita ambavyo mnakuwa mnanili?
No, kwa mfano kama hapa Mbeya mjini mitaa yote, nafasi zote tulizosimamisha wagombea, definitely tunaenda kushinda. Tumejipanga hivyo kwa sababu mbili. Kwanza, tuna faida ambayo iko tayari pale, mtaji. Hawa jamaa hawatakiwi, yaani hawa wenye viti wa CCM wa mitaa ambao walipitishwa kinguvu na CCM ile 2019, asilimia 99.9 hawatakiwi. Nafikiri hata wenyewe baada ya kujua kwamba waliingizwa kimabavu bila ridhaa ya wananchi, hawakuwa na ile moral authority ya kufanya kazi za wananchi. Kwa hiyo automatically wananchi hawataki. Kwa hiyo ni kama goli liko wazi, kipa ameenda Tigo Pesa kutoa hela, ni kama goli liko wazi. Kwa hiyo ni advantage ya kwanza. Sasa sisi hatukuchukulia hiyo advantage kirahisi, eti kwa kuwa goli liko wazi ndio tupeleke anybody. Na sisi tumeweka ziada kwa kuhakikisha tunapeleka wagombea wenye hadhi, wenye sifa na wanaokubalika na wananchi kule chini. Hiyo ndio namna ambayo tunajua tunaendaje kushinda Mbeya, tunaendaje kushinda Mafinga, tunaendaje kushinda Iringa, tunaendaje kushinda Sumbawanga, tunaendaje kushinda Nkasi na maeneo mengine ya kanda ya Nyasa.
Sawa sawa. Mathalani umezungumzia kwa upande wa Mbeya. CCM nao wanajasibu kwamba waenda kushinda mitaa yote kwa sababu mambo mengi yamefanyika kipindi hiki cha Mheshimiwa Tulia akiwa mbunge wa hapa afanya mambo mengi, kwa maana Chadema mmepoteza, mmekata upepo hapa Mbeya mjini. Hilo unalionaje?
Wewe si ni mwandishi wa habari na ni mwana Mbeya, unakaa hapa na umejiandikisha, utampigia kura nani? No, of course ni lazima. Sasa unataka wafanyaje? Unataka waseme kweli tumekufa? Wana buy time ili kuona kama wanaweza wakasaidiwa na vyombo vya dola. Sasa sisi tunavisii vyombo vya dola hata kwenye mikutano yetu ya hadhara tunavyoongea, vikae pembeni, polisi, jeshi, JKT, usalama, wote wakae pembeni ili waone demokrasia inavyoenda kufanya kazi Mbeya. CCM hawawezi kushinda Mbeya mtaa, hawawezi kushinda Mbeya kata, hawawezi kushinda Mbeya jimbo, hawawezi, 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 kwa sababu hakuna walichokifanya. Maanake ukitaka sasa twende kwenye rekodi huko, unasema kwamba wanajinasibu kwamba huyu dada amefanya mambo mengi. Mambo gani? Sisi tunawaambia wazi, tulipokuja mwaka 2010 tulikuta barabara za lami kwenye jiji la Mbeya, mtandao ulikuwa kilomita 9 tu. Tulivyoondoka tuliacha kilomita 95 na kuendelea.